Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto. Yesu, asante, neema yako ya ajabu na Roho wako Bwana wa mafunuo akae pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Haleluya. Jana tulijifunza kwa habari ya nini? The vision killer. Amen. Maanake wauaji wa maono ama waua maono. Bwana apewe sifa sana. Yaani kimsingi kila maono Mungu anapoyaweka ndani ya mtu, manake yale maono kabla hayajatoka ndani unaweza usione vita. Wazo ulilonalo la biashara la chochote, manake kabla hujalitoa unaweza usione vita, lakini baada ya lile wazo kuonekana, baada ya lile wazo kulitokea, ile picha ya ndoto ya ile nyumba, ile biashara, Mungu anapoanza kukuinua, unaweza kuanza kuona waua ndoto wanaanza kuiandama safari yako kuwa ile ndoto ambayo Mungu aliiweka kwako. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Yesu. Maana yake Mariamu alibeba wazo la Mungu ambalo ni ndoto. Baada ya kumpata mtoto, Biblia inasema kwamba Herode alipopata taarifa ya kwamba amezaliwa mfalme wa Wayahudi, na yeye alikuwa ni mfalme, maana yake alijenga chuki na kuanza kutengeneza njia za kutaka kuweza kumuua Bwana Yesu. Lakini ashukuriwe Bwana, Mungu anapokupa maono, yoyote atakayekuja kuwa mbele yako ayakatishe maono yako. Mungu hudili na huyo mtu anayetaka kukatisha yale maono ya Mungu yasitimie. Ndivyo ilivyokuwa kwa Herode. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa kwa Herode. Herode akaanza kufanya vita na Yesu, anamtafuta, lakini Mungu akasema, Herode, hujanijua wewe. Maono niliyoyaweka hayawezi yakafa. Maono ambayo Mungu amesupa hayawezi yakafa. Wewe ni mbeba maono. Kawaida ya mbeba maono hafi mpaka kila ambacho Bwana amekiweka kikaweze kutimia. Naongea na mabilionea mahali hapa ambao Mungu amewapanda, manake ubilionea wa kwako utakuwa tu mchawi atake asitake, akija mbele yako rekabasikarabosaka. Bwana akazungumza na Yusufu tena alipokuwa Misri, akamwambia waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto, manake wauaji wa maono hawako tena duniani, nimekwisha kuwaondoa. Na mimi leo ninakutangazia ya kwamba yoyote ambaye atakufuatilia, yoyote ambaye anakufuatilia likabasika, habari ni hii, atatangulia na maono ya kwako lazima yatimie katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Herode anashindana na mtu ambaye Mungu kaweka maono. Ni kama leo wachawi, waganga, mizimu inavyoshindana na wewe. Na watangazia pole. Kama ni bibi yako nampa pole, kama ni mjomba wako nampa pole. Kwa upako huu anayeshindana na wewe, kwa sababu Bwana ameweka jambo ndani yako, manake uhai wake anauhatarisha. Tangazo kwenye ulimwengu wa roho, nawaambia wote kwenye ulimwengu wa roho, manake kama unapatana na sisi unahatarisha uhai wako. Sema, adui ya kwangu unahatarisha uhai wako. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ameniambia wanahatarisha nini? Wanahatarisha nini? Uhai. Manake Farao kumfuatilia huyu mtoto Yesu, Yesu alikuwa anahatarisha uhai wake kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akaniambia hivi, waendee watu wa Geita usiku wa leo, waambie patakapopambazuka, hili ndiyo poromondo la Bwana. Waambie ya kwamba nyinyi mnaonifuatilia, ninawapa siku za kujitathmini. Kabla ya mwaka huu haujaisha, muwe mmefanya maamuzi. Tangazo hili linaenda kwa bibi yako, linaenda kwa shangazi yako, wanaelewa kwenye ulimwengu wa roho. Manake upo hapa, mizimu inasikia ya kwenu, rika pasika, chochote kilichokufunga kinaelewa. Hili ni tangazo ya kwamba kutokea leo Jumapili, mwisho Jumapili, manake Walipofika bahari ya Shamu, nini kiliwatokea? Wakati tunavuka mwaka, manake hatutovuka na adui zetu, lazima wafie baharini na sisi tuweze kwenda salama. Haleluya! Hili ni tangazo la ufalme wa Bwana ya kwamba Wamisri hautowaona tena, Wamisri hautovuka nao tena. Simama tuweke tangazo pamoja. Hujanielewa wewe. Simama, tunafanya tangazo kwa pamoja. Wako wa ndoto wako, wako wa maono yako, na mimi wapo. Sasa kwa kinywa chako, kama unaonea huruma sawa, lakini kwa kinywa changu leo tunaweka tangazo hapa, kila mmoja atayasema maneno haya, na tunawapa siku ngapi? Siku ngapi? Kutoka leo mwisho Jumamosi. Ngapi? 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 Ngapi hizo? Ngapi hizo? Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila anayecheza na maisha yangu, anayecheza na maono yangu, leo ninatangaza, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ninatangaza, ninawapa siku 6 za kujitathmini, aidha mwokoke, la sivyo hamtaiona Kanaani, la sivyo mnakomea bahari ya Shamu. Upo upako wa kwenda kuwamaliza rabosika. Nyinyi wachawi, washirikina, waganga mnaofuatilia maono yangu, ya watoto wangu, mume wangu, mke wangu, huduma yangu, huduma yangu, ninawatangazia, manake hamtoweza, ila nyinyi mtadondoka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hilo ni tangazo katika ulimwengu wa roho, manake mwenye imani imeshakuwa. Adui za kwako wanafyeka mkia sasa hivi, na waona kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu zao wanajiuliza itakuwaje. Na sisi tumetoa tangazo, na mimi nawaambia wakuu wa giza wa anga hili la Kivukoni, watoto wa mahali hapa hawatarogeka, hakuna uchawi wala chochote. Na tangazo hili, madhabahu zenu zinakwenda kufa katika jina la Yesu. Barikiwe katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hata mahakama inapotaka kuuza nyumba inampa mtu siku. Haleluya. Mungu akaniambia hivi, sikiliza mwanangu, usiende na upako huo, kawape siku ya kwamba hatutovuka nao kwenda wapi? Kwenda nchi ya ahadi ambayo sisi tunaingia 2023. Sasa hili ni tangazo la kiroho. Sema hili ni poromondo la wachawi wote na waua ndoto wote na waua maono yote, ya kwamba mjitathmini, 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 hamtovuka na mimi na uzao wangu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema mtatafuta habari zangu hamtozipata katika jina la Yesu. Weka kiti pembeni.